YANGA hawana thamani ya bilioni 100, wameamua kujitungia tu mbele ya wanachama. Ni maneno ya Alex Ngereza ambaye ameweza kufunguka mazito zaidi baada ya klabu ya YANGA kudai kwamba kwa sasa thamani yao ni takriban bilioni 100 za Kitanzania kwenye hisa, huku akidai kwamba YANGA kitu hicho hakina ukweli kwa kuwa wanaangalia vitu vingi ili uoneshe thamani ya klabu ikiwemo kuweza kusaini mikataba yenye fedha nyingi nyingi. Kwa mjibu wa Alex Ngereza, anadai kwamba YANGA hawana thamani ya bilioni 100 kwa sababu hawaingizi fedha nyingi kwa mwaka, na ukitazama fedha ambayo YANGA wanaingiza kwa mwaka wanazidiwa mpaka na klabu ya Simba. Hivyo thamani ya bilioni 100 wameamua kujitungia mbele ya wanachama ili maswali yasiwe mengi yapungue, ila hawana thamani hiyo. Timu inatambulika kama ina thamani kubwa au ndogo kwa kusaini mikataba mikubwa ya kifedha, kitu ambacho kwa YANGA hakipo. Bado wanasaini mikataba midogo, tofauti kabisa na Simba ambao mikataba yao kwa miaka hii mitano ni mikataba mikubwa kuliko ya YANGA. Kwa mjibu wa Alex Ngereza, aliweza kutoa baadhi ya mifano ya mikataba ambayo walisaini YANGA na klabu ya Simba, huku akidai kwamba mkataba mkubwa ambao YANGA wamesaini na ambao ni mkubwa ni mkataba wa mdhamini mkuu wao mkuu ambaye ni SportPesa, ambao mkataba huo walisaini wa takriban bilioni 21, huku Simba wao wamesaini mkataba na Jayrutty ambao watakuwa watengenezaji wa jezi na msambazaji ambao una takriban bilioni 38, ambapo hapo tofauti ni bilioni 17, huku akidai kwamba kama Simba wanasaini mkataba wa bilioni 38 imekuweje wana thamani ndogo kuliko YANGA? Tuache propaganda. Alex Ngereza amegoma kabisa maneno ya klabu ya YANGA kwa kudai kwamba wana thamani ya bilioni 100, huku akidai kwamba walichoamua viongozi wa YANGA ni kuwafanya wanachama wao wasiweze kuuliza maswali mengi zaidi, hivyo wakawatajia thamani kubwa ili maswali yapungue, vinginevyo maswali yangekuwa mengi zaidi. Ila ukweli hizo ni propaganda na YANGA hawana thamani hiyo hata kidogo, na hawawezi kuwa na thamani kubwa kwa kuwa hawana mikataba mikubwa wanayosaini, lakini pia hawana vyanzo vingi vya mapato vinavyowaingizia tofauti na jezi na kiingilio cha uwanjani, ila Simba ndio wana thamani hiyo.